Bwana, habari zenu ndugu zangu. Bwana, niko hapa leo nataka tu tupige stori mbili tatu. Haswa niwasemee wale jamaa zangu waliokuwa nje ya nchi huko. Yani nchi yote, yani kama uko zako Marekani, Canada, Uingereza, Jerumani, Europe yote is okay. Nataka niwasemeeni kidogo kwa sababu nashukuru Mungu kwamba nimepata bahati mimi ya kuja kutembea katika hizo nchi zenu, na nashukuru nimeweza kuona maisha ambayo mnaishi na mimi pia nimeyaishi manake. Lakini kuna hawa ndugu zenu ambao mmewaacha huko Afrika ambao wao hawajui nyinyi huko mnaishi katika maisha gani. Huenda mnawaambia lakini hawawaamini, au huenda muwaambii ila tu mnawaambia kama mna maisha fulani. Sasa mimi nataka niwasemeni kidogo ndugu zangu wa Tanzania na wale wote ambao mnaishi katika hizi nchi za Kiafrika. Ndugu zangu, mimi niwaambieni kitu kimoja. Kama una ndugu yako yoyote anaishi katika hizo nchi, ukaona anakupigia simu, halo, mambo poa, nini fresh bwana, mnaendeleaje? Bwana, mdogo wangu vipi, mkubwa vipi? Yaani anakukumbuka kwa staili hizo, amna akaingia huko akakutumia kidola 100, mwenyewe ukija huku unaenda kuchange, unachekelea, unasema kwamba una ng'ombe wako kule Ulaya. Ndugu yangu, ukiona unatumiwa hizo hela alafu ukazitumia ovyo ovyo, wakati mwingine ukaona ufanikiwi, basi ujue hizo ni laana unazipata kutoka kwa wale watu. Kwa sababu kule bwana hela zao ni za halali. Kwa sababu kule hakuna hela ya magendo. Kama huku kwetu, huku mtu umezunguka hivi, umedalalia hiki, si umefanya hiki, umepata shilingi 100, kule hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo ukimwona ndugu yako amekutumia hela yoyote, muombee dua, msamini, kwa sababu wengi waliokuwa kule watu wana stress yao, na zile stress sometime wanapokupigieni simu huko Afrika, yani nyinyi ndio mnawafariji. Yani unavyompa zile stories za huku, kujua hali za huku nini na nini. Kwa hiyo wale kule huwa wanafarijika sana, kwa sababu sometime kule watu wa kupiga nao story hawapo. Kila mtu yuko busy na mambo yake, kila mtu yuko busy na maisha yake. Alafu kule hata kama utabahatika kuona ile sunni, unajua sunni, achana na shilingi 100, sunni ujue hiyo imefanywa kazi. Na unaweza kwenda market ukanunua vitu hata kwa milioni 10, lakini kapungua senti moja tu usipate huduma. Sio hapa mtu bana hamna neno kama hivi utaleta kesho. Hivyo vitu kule hakuna jamani. Kwa hiyo ndugu zangu ambao wakati mwingine mnapewa hela, bwana nisimamie ka ujenzi kangu wako bwana, wewe tena unajua jamaa kule anagema tu, yani unapiga pwani tu ndugu yangu. Asikwambie mtu, watu wana maisha magumu sana. Na hata wewe ambao unataka kutoka hapa, hawa ndugu unaona mnazungumza nao hawa kwenye simu mnacheka hapa vizuri. Wewe ukitaka kuwajua na wao, sawa, siku wewe omba visa yako huko umepata, mwambie bwana wewe ndo napanda ndege nakuja. Hey, utachekelea show. Yaani wewe ndo utamsababisha huyo mtu azime, hata kama mlikuwa mmezaliwa hivi. Maisha ya kule sio ya kubebana. Mtu yeye maisha yake yenyewe tu peke yake. Nanga inapaa, aje abebe zigo lingine la mtu mwingine pale. Likishafika pale paka lije listruggle pale lije likae sawa leo. Kwa hata wewe unapokwenda nchi za watu, jiandae kisaikolojia, beba akiba yako. Sijui unanielewa. Hivyo ni vitu ambavyo mara nyingi sana mimi napenda kushare na nyinyi jamaa zangu. Heshimuni pesa za watu. Kuweni waaminifu katika maisha yenu. Siri kubwa ya mafanikio ya maisha yako ni uaminifu ndugu yangu, hakuna kitu kingine. Ukiwa mwaminifu, ukiwa msema kweli, ukilizika na kidogo unachokipata, kila mwanadamu ana malaika, yani anajua malaika wanamuongoza kwamba huyu mtu ni mtu safi. Wewe ukifanya maovu, yule mtu kule yanamwambia tu bwana, huyu mtu sio. Kwa hiyo mtu ataishi na wewe kwa mashaka. Sawa. Kwa hiyo binadamu unatakiwa tupendane. Mimi nimefika hapa, historia yangu ni ndefu sana. Nishawaambiaga watu mimi yatima, nimeishi na watu vizuri, mpaka hapa nilipofika, historia yangu ni ndefu sana. Sasa kuna watu mnachukuliaga poa sana maisha yenu.
Mnapata chaneli, ndugu zenu wanawathamini, wanawapenda, lakini nyinyi mmekuwa masnichi, nyinyi ndio mmekuwa warogi, nyinyi ndio mmekuwa watu wa kuwaletea maneno, nyinyi ndio mmekuwa watu wa kuwaumiza pasipokuwa na misingi yoyote. Tupunguzeni kawivu, tupunguzeni chuki, waombeeni dua ndugu zenu ambao wako kule wanapambana kwa niaba yenu. Kwa sababu wataki wasitaki lazima watawasaidia, kwa sababu kule Ulaya hawana ndugu wa kuwapa, lazima watawapeni nyinyi ndugu zake. Lakini sasa sometimes mtu anaamua tu, poa bwana langu bora hata tu ipotee. Mtu wakati mwingine anakuwa mlevi, anakuwa na stress, sio kwamba anapenda, ni stress za kifamilia. Ni stress za kifamilia. Kwa hiyo familia mmekuwa na mstari wa mbele sana kuwa na watu wenye yani lawama sana. Mkipewa hiki leo, kesho imekuwa hivi. Mnakuja na staili za kila aina. Wengine mnakuja na staili tukopeshe. Mtu yuko Ulaya unampigia simu akukopeshe wewe. Huyo mtu tu aliyekuwa hapa Tanzania tu akikukopesha watu wamuonani. Je, huyo mtu aliyekuwa huko? Sasa wewe kama una shida mtu mwambie, sio mtu mtie ndimu kwa staili za namna hiyo. Kwa hiyo tupunguzeni wivu, tupunguzeni makasiriko. Mimi ndio mtaalamu pekee ambao unaweza ukakaa hapa ukapata ushauri wenye kueleweka. Huu ni ushauri wa bure, uzingatieni, sawa? Na mkiuzingatia huu, wasaminini na ndugu zenu waliokuwa nje. Acheni dharau ndugu zangu. Yaani mtu kakutumia dola 100, dola 200, ndio hii tu. Wewe ungejua hiyo hela alipoipata. Yaani ungejua hiyo hela. Yaani wewe. Sema tatizo lao watu wa ng'ambo na nyinyi mwambiagi watu ukweli. Bwana, mimi kuanzia mwezi wa 5 nitakuwa zangu Marekani. Inshallah Mungu akijalia nitakuwa zangu Canada na sehemu zingine. Niwatakie siku njema. Sina la ziada. Bye bye.